Baba wa Jerumani namshukuru sana, ila naona hajaona labda hii juzi nimetaka kufa. Yaani mimi sitoweza kusema kwa sababu mpaka saa hizi bado pia nina stress fahamu. Mimi mwenyewe sielewi, isipokuwa niliambiwa kwamba nimepoteza fahamu. Yaani mpaka hata wachezaji goli la pili lile mwenyewe niliangalia wachezaji wote wakawa wanapoteana. Ila naomba unisikilize hichi kilio changu Mama Samia. Siwezi mimi kuzimia taifa kwa magoli 5 kwa kweli. Sema namuuliza mama, kweli tunaweza tukatia aibu hii ya magoli 5 uwanjani mama? Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea sana kusema eti sijui viongozi mfanyeje mfanyeje. Huu mpira wameuona. Baada ya kuuona wao wanaelewa kwamba ni kitu gani mpaka sisi tunakuja kufungwa magoli 5. Ila mama, naomba Simba itakuja kuniua Mama Bocco, nakwambia mama yangu ukweli.
Global Exclusive.
Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV. Leo tupo kwa mara nyingine na Mama Bocco. Hii ni baada ya siku ya Jumapili. Kulikuwa kuna dabi kati ya Simba na Yanga ifanyika pale Benjamin Mkapa Lupaso, na baada ya hapo Yanga walishinda kwa goli 5 na Simba kutoka kwa goli 1. Maneno yalikuwa mengi sana. Moja kati ya watu ambao walihudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Mama Bocco. Mama Bocco ni Simba kindakindaki. Na kwa taarifa ambayo tunayo siku ya mechi ya Simba na Yanga, baada ya goli 5 Mama Bocco alipoteza fahamu. Yeye mwenyewe yuko hapa atatuambia nini kilitokea na kwa nini Simba siku ile walifungwa goli 5 na Yanga. Mama Bocco, pole sana.
Nishapoa.
Pole, mbona kama unataka kulia?
Hamna. Yaani mechi ya juzi imeniuma sana. Yaani imeniuma sana, imeniuma tangu juzi. Mpira mimi nimeangalia baada ya goli la kwanza na la kwanza kurudishiana. Goli la pili baada ya Yanga kutuongeza goli la pili. La tatu kwa kusema ukweli. Baada ya goli la tatu mimi nilitoka kule mpirani, kabidi nitoke nje ili niondoke zangu. Lakini nimekuja kushangaa lile goli la tatu mimi wakati nimeshuka kwenye ngazi natoka nje ili niongee, sikujua kwa kweli, ila niliambiwa kwamba baada ya kutoka nje nilianguka, na katika kuanguka kwamba walisema kwamba nilichukuliwa nitibiwe pale Taifa, lakini ilishindikana. Katika kushindikana mimi mwenyewe kwa fahamu zangu nilizozipata, baada ya kupata fahamu nikajistukia kwamba niko hospitali Temeke. Na ile Temeke yenyewe baada ya kustuka kwamba ninafahamu zile zilinishika, nikajikuta na chupa ya maji na chupa ya gesi huku pembeni, kwamba walidai kwamba mimi nilipoteza fahamu. Mimi mwenyewe sielewi, isipokuwa niliambiwa kwamba nimepoteza fahamu. Nikakutwa na mipira puani niliwekwa, na pembeni nikakutwa na sielewi mimi nina gesi, sijui gesi ndogo ambayo ilikuwa inanitumia pumzi. Ina maana kwamba nilivyoanguka pale walidai kwamba mimi nilipoteza pumzi. Sijaelewa. Lakini nilichokisema mimi ninachoongea kusema ukweli, hii Simba itakuja kutuua. Simba itakuja kutuua kwa mipira hii, kwa mpira wa juzi kusema ukweli. Mimi sielewi wala sifahamu. Ila ninachosema mimi kuhusu kuja kuuliwa sisi ni viongozi wanajua mpira wa juzi, ujue viongozi wanaelewa na viongozi walikuwepo. Sasa ninachosema mimi kwamba kuhusu mpira wa juzi ni viongozi wa kuulizwa, kwa sababu mimi sio kiongozi. Mimi ni mshabiki, mimi ni mpenzi, mimi ni mwanachama. Lakini kutokana na mpira wa juzi, yani mimi sitoweza kusema kwa sababu mpaka saa hizi bado pia nina stress kwa kusema ukweli. Na hizi stress za juzi zingeniua. Mimi sio fika hatua ya kuja mimi kutiwa mipira puani mpaka kuongezwa maji hospitali. Sio kweli. Ni sio kweli. Lakini ninasema huu mpira wetu huo Simba na Yanga huu mpira wote, mashabiki wa Simba, sisi wachezaji, watu wote na viongozi ndio watakuja kutuua sisi. Kwa sababu mimi mpira wa juzi sijaona mchezaji alokosea. Nikashangaa katika uchezaji wote mbona hawa wachezaji wanapoteana kivipi?
Sababu mara ya kwanza baada ya kuanza mpira tulitoka kweli 1-1. Na mimi mwenyewe katika moyo wangu nilifurahi sana, nikasema hii 1-1, huu mpira unaokuja, sisi tutawafunga. Nimekuja kushangaa kipindi cha pili. Yaani mpaka hata wachezaji goli la pili lile mwenyewe niliangalia wachezaji wote wakawa wanapoteana. Sijaelewa sababu ni nini. Yaani mpaka hii leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa nitakuwa najiuliza huu mpira ulikuwaje kwani? Najiuliza mpaka kesho mpira ulikuwaje?
Ila siku ulienda uwanjani saa ngapi?
Uwanjani sisi tulitoka zetu hapa kwa sababu mama alikuwa ni t-shirt na kofia, tuliitwa sisi Magomeni Mikumi mpira pesa. Na kweli tumefika pale tukapewa tiketi zetu, tukapewa na jezi zetu za Mama Samia. Tuliondoka pale Magomeni kama mida ya saa 6 au saa 7. Na baada ya kutoka pale mama alitulipia magari. Namshukuru sana, kwanza ni msifu. Naomba nimsifu Mama Samia kama ananisikia. Namsifu sana, nashukuru ulitutolea kila kitu. Nakushukuru sana, nakushukuru mama, afu nakupenda. Ila naomba unisikilize hichi kilio changu Mama Samia. Siwezi mimi kuzimia taifa kwa magoli 5 kwa kweli. Nasema namuuliza mama, kweli tunaweza tukatia aibu hii ya magoli 5 uwanjani mama? Mimi naomba nikuulize na naomba unipe jibu mama yangu Mama Samia. Nadhani unanijua na unanisikia. Hizi goli 5 zimetaka kuniua mimi Mama Samia. Nasema goli 5 zimetaka kuniua. Mama, naomba unisikilize. Hivi ndo nimezinduka leo tangu ile juzi. Kwa hiyo mama, naomba kama wewe mama yetu, mama wa michezo, na unaipenda michezo, na tunashukuru umetulipia nauli, umetulipia tiketi kutoka taifa, kutoka tulipokuweko mpaka taifa. Nakushukuru sana. La kwanza nakushukuru sana. Ila mama, naomba Simba itakuja kuniua Mama Bocco, nakwambia mama yangu ukweli. Nilichoongea mimi jamani, naomba nataka niongee kwamba sababu mpira wa juzi viongozi walikuwepo, mashabiki tulikuwepo, kila kitu tulikuwepo. Hizi goli 5 kwa kusema ukweli, viongozi naomba mtafakari na muangalie. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Simba kuja kufungwa goli 5 na Yanga. Mimi mpaka kesho bado kichwa changu nina stress tena nyingi sana. Yaani naona kama mtakuja kuniua jamani. Kwa hiyo ninachosema,
Lakini pengine Mama Bocco, ni mara yako ya kwanza kuzimia kwa sababu ya Simba au inakutokeaga mara kwa mara?
yaani kwa kusema ukweli, kwa juzi, juzi ningekufa, sio siri. Hata kama nazimiaga, lakini sijawahi kupelekwa Temeke hata siku moja. Kwa sababu nilichokishangaa mimi mpaka nafikishwa nakutwa nipo hospitali, afu na mipira ya pua na madripu ya mkono. Kwa kweli kitendo hichi ninachoongea mimi kwa kweli kweli ningekufa.
Kwa hizi goli 5 ulikuja kuzijua wakati uko hospitali kwamba Yanga waliongeza la 4, waliongeza la 5, kwa sababu wewe uliondoka pale wakati zimefungwa goli 3.
Nimekuja kule hospitali
Nani alikuambia kwamba Yanga walifunga goli 5 siku ile?
namshukuru Shabani mpira pesa wa pale Magomeni, ndio aliyenipeleka hospitali na kunihudumia kila kitu. Ndio yeye baadaye alivyokuja wakati nimeshatolewa hospitali, tunatoka nje ndo anakuja ananiambia mama, tumefungwa goli 5.
Baada ya kuambiwa mmefungwa goli 5 ulisema nini Mama Bocco?
Niseme nini? Sikusema kitu kwa sababu mpaka hata pale hospitali nasikia iliongelewa kwamba goli 5, lakini madaktari wa pale hospitali wakasemaje, naomba msimwambie huyu mama tunamtoa hapa hospitali, mkishamrudishia kumwambia goli 5 anaweza akarudishwa tena. Ninavyoambiwa.
Labda kwa taarifa, ulizimia peke yako, kuna mashabiki wengine walizimia ambao unawafahamu?
Kwa mimi nilivyoambiwa kwamba kwenye ambulance niliyopandishwa mimi kwamba kuna mwana Simba mwenzangu pia ni mwanamke, ndio tuliambiwa tulikuwa wote pamoja. Na kweli katika kupata fahamu kweli nimuona msichana ambaye ana jezi ya Simba yupo kwenye kitanda. Yeye alikuwa bado hajapata fahamu.
Na wewe ulienda kulazwa hospitali ukiwa umevaa jezi ya Simba.
Ya Mama Samia. Ya Mama Samia. Nivaa jezi ya Mama Samia.
Usiku ule Ahmed Ally aliposti posti ambayo aliandika, wana Simba tafuteni namna ya kupata usingizi. Uliona ile?
Sikuiona.
Lakini umeisikia hii posti ambayo Ahmed aliposti?
Sijasikia mpaka saa hizi. Na wala sielewi.
Unahisi siku ile mashabiki wa Simba walipata usingizi?
Kwa sababu asubuhi ya mimi nilivyoamka ile ya juzi, kuamka asubuhi, ni kweli wana Simba wenzangu zilipigwa simu nyingi kwamba za kunipa mimi pole, nilishukuru. Yaani ni nyingi sana zilipigwa simu, na nikipokea simu hii inatoka, napokea simu nyingine inatoka, napokea simu nyingine inatoka. Nilipigiwa simu nyingi sana za kupewa pole.
Kifanyike nini Simba ili Simba iendelee kufanya vizuri kama ilivyokuwaga misimu iliyopita ya zamani, miaka mitatu minne iliyopita? Kwa sababu huu ni msimu wa pili ambapo bado wanasema wenyewe wana Simba wakikiri kwamba bado Simba haijakaa vizuri.
Mimi kwa kusema kwangu, kwa sababu kutokana na mpira wa juzi, japo nimeuona nusu, ulivyoendelea goli la 4 na la 5 sikuwepo. Ila ninachosema mimi, ninachoongea mimi kama Mama Bocco, ni kwamba huu mpira una, mimi ni mshabiki tu, nadhani unaelewa, si mshabiki mimi, lakini tuna watu wetu wenye ngazi za juu. Huu mpira wa juzi naona wameuona, au unasemaje? Mpira huu watu viongozi tulikuwa nao juzi, na viongozi kama wote walikuwepo. Mimi siwezi kuongea kusema eti hii sijui mpira huu wa Simba tufanyeje ili iwe vipi vipi. Mimi sio muongeaji, isipokuwa
Yaani unawashauri nini kifanyike kwa viongozi wa Simba?
ndio nasemaje, huu mpira wa juzi ni mpira mkubwa, nadhani viongozi nani nani wote walikuwepo. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea sana kusema eti sijui viongozi mfanyeje mfanyeje. Huu mpira wameuona. Baada ya kuuona wao wanaelewa kwamba ni kitu gani mpaka sisi tunakuja kufungwa magoli 5 na Yanga. Kwa hiyo ninachoongea mimi nawaachia viongozi, na viongozi ndio maana naongea nasemaje, siwezi nikashauri neno lolote isipokuwa viongozi walikuwepo juzi, huu mpira wameuona kwenye makosa, kwenye matokeo, kwenye vitu vyote. Ndio tuna viongozi wetu wa juu na wanaelewa kwamba mpira ile juzi imekuwaje, kwa sababu wote walikuwepo.
Unahisi kosa lilikuwa wapi pale? Ukizungumza kama shabiki.
Mimi kosa siwezi nikasema wachezaji. Wachezaji sio kweli, hawawezi kupoteana uwanjani juzi. Wachezaji wetu mimi nasema, naongea, hawawezi wakalaumiwa, wala kocha wetu Robertinho hawezi akalaumiwa.
Kosa liko wapi sasa?
Ndio maana nikakwambiaje, viongozi wao waangalie. Viongozi waangalie mpira wa juzi, kweli hatuwezi kufungwa sisi 5. Ila mimi siwezi nikaongea, ila nasemaje? Nasema ni viongozi waangalie huu mpira wa juzi, waangalie kuna kitu gani, kuna nini kilichofanyika mpaka sisi Simba tuje tufungwe. Kwa sababu wachezaji wetu tuliona walikuwa wanacheza vizuri. Wachezaji wetu uwanjani hawawezi eti wakapoteana tu ghafla. Wachezaji wetu hawawezi wakapoteana ghafla. Sio mpira huu kweli. Hakuna Shabalala, hakuna Kapombe, hakuna Inonga, hakuna, yani wachezaji wangu wote mimi kwa ile juzi kusema ukweli walipoteana tu ghafla. Na sielewi kitu kilichowapoteza ghafla. Hawezi wakakubali wale wachezaji wetu si tufungwe 5 kweli. Hawezi wakakubali wachezaji wetu eti useme mtu kwamba kaenda pale uwanjani eti acheze mpira mbovu, sio kweli.
Simba ikiendelea kufungwa, Mama Bocco, utaendelea kubaki Simba?
Mimi hata tufungwe magoli 10.
Sasa si utazimia tena?
Bora nife tu wanizike. Najua nikifa Simba itanizika, lakini kwa Simba yangu siwezi kutoka, siwezi kuhama eti ya juzi. Sio kweli.
Na Simba inavyoendelea kufungwa, huoni kama inapoteza mashabiki?
Nisikilize nikwambie sawa. Kuna watu wameongea hapa kesho kutwa si tuna mechi na Namungo. Kuna watu ambao mimi kama ni mama nishapigia simu wanangu, lakini kuna wengine wamenijibu kwamba amesema Mama Bocco si hatuwezi kwenda hiyo kesho kutwa. Wamekataa kabisa. Jibu la mimi nikaambiaje, jamani hamwezi kukataa, hii ni timu yetu, hii ni Simba yetu. Kwa uharibifu wa juzi unavokataa wewe basi kusema kwamba uendi mpirani, naamini kwamba basi utangaze wewe kwamba unahama timu.
Nimewambia kama wewe hutaki kwenda hiyo kesho kutwa mechi, basi wewe sio mwana Simba na sio mpenzi wa Simba, kwa sababu unavyotaka kusema hata mtoto nikosea mimi mwanangu kanikosea na mchapa toa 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 toa, nikimaliza kumpiga hawezi mtoto akatoka akasema wewe sio mama yangu. Hiyo kweli? Unaiamini zali hiyo ni kweli? Ushapiga mtoto kakosea, umempiga kamaliza, eti kamaliza pale nakwambia mama umenipiga mimi, basi kwanza leo sio mama yangu, wewe sio mama yangu. Hiyo ni kweli? Huwezi kusema utaendelea kuwa mama, utaendelea kila unachokifanya kwamba kimekukosea, unakumbuka kwamba mama alinipiga jambo hili nimelikosea, si ndio? Kwa hiyo mama yangu kanipiga ili jambo nimelikosea, ili jambo hili sirudi tena. Unakubali mtoto, unasema kwa jambo hili mimi nimelikosa, ngoja nijitahidi kwanza la kumfurahisha mamangu jambo zuri. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Simba, mashabiki wenzangu wapenzi, kwamba sisi tusichoke kwenda katika mpira wetu, timu yetu ambapo inacheza. Tukichoka sisi tutavunja nguvu hata wachezaji, tutaonekana kama wachezaji tunawasaliti eti tunawakataa. Isipokuwa mimi nasema kwamba hata mpira huo kesho kutwa tuwepo mashabiki kwa wingi vile vile tuwepo. Kuna mashabiki walionipigia simu kama ninavyokuambia, wamesema hawataki.
Wewe utaenda.
Mimi mama kama kawaida jezi zangu natinga na ninaenda.
Sawa Mama Bocco, unawaambia nini wale wadau wako ambao wanaendelea kukusupport na kukusaidia, na yule baba ambaye yuko Germany ambaye alikutafuta wewe mwenyewe na akakusaidia, unawaambia nini?
Yaani la kwanza naomba kumtaja dada Waida. Dada Waida popote ulipokuwepo, juzi amekuja kunisaidia kusema kweli. Na bado akasema alinipangia, aliniambiaje Mama Bocco, tukifunga tu kesho mimi nakutafuta, kila kitu nitakufanyia. Na mimi nikampa imani, nikamwambia dada Waida tutashinda. Akasema haya. Aliniagiza akaniambia nitakupa donge nono kubwa sana. Waida, yani alisketch kipindi cha juzi tulichoongea ulichokuja nyumbani, amenipenda sana. Lakini kwa juzi ile nilivyofungwa, dada Waida alinitafuta akasema kwamba Mama Bocco, nilikuacha juzi nikutafute nikuache, kwa kweli kwa madhara uliyoyapata nikakaa tu sijataka kupigia simu. Jana usiku ndo akanipigia, nimempigia mimi sasa. Akaniambia nilikuacha Mama Bocco ili upumzike, ndio maana sijataka kutafuta. Pole sana. Nashukuru dada Waida. Waida namtaja maana yeye alinipigia simu kwa namba zile ulizonitajia juzi. Akanipigia ile siku ya hamasa, akaniambia nitakutafuta nielekeze kwako unapokaa. Nilimuelekeza na kweli alimtuma bodaboda, kuna kiasi ambacho aliniletea. Namshukuru sana dada Waida. Siwezi kusema kwamba kaniletea kiasi gani, ila namshukuru. Namtaja hapa dada Waida, namshukuru sana kwa kiasi alichoniletea na mambo mengine alioniletea, namshukuru sana.
Na yule baba wa Ujerumani unamwambia nini?
Baba wa Jerumani namshukuru sana, ila naona hajaona labda hii juzi nimetaka kufa.
Baba wa Ujerumani unatakiwa ufahamu, juzi Mama Bocco baada ya Simba kupigwa goli 5 na Yanga, Mama Bocco alienda kulazwa katika hospitali ya Temeke, alipoteza fahamu baada ya Simba kufungwa. Lakini anaomba uendelee kumsapoti na Wahida uendelee kumsapoti na mashabiki wote wa Simba muendelee kumsapoti Mama Bocco katika ushangiliaji wake na maisha yake. Kwa hiyo anatakiwa ashangilie, lakini na maisha yake yaendelee. Kwa hiyo tusimchoke, huyu ni mama yetu, huyu ni mama ambaye anaipenda Simba kindakindaki. Mama, namba zako za simu taja kwa yote ambaye atataka kukusaidia akusaidie.
Mama Bocco nataja namba zangu ni 0711 75 28 44. Nazirudia. Naomba jamani, namba zangu nazitaja Mama Bocco 0711 75 28 44. Namba zangu hizo zipo kote kote.
Jina linatokea nani?
Jina linatokea Rehema Kamburuta.
Rehema Kamburuta. Namba ndo hizo, jina linatokea Rehema Kamburuta. Juma hiyo siku ya Namungo hutopata stress tena.
Alhamisi. Mimi kusema ukweli nitaenda.
Kila kitakachotokea.
Na imani kwa kufungwa kwetu na Yanga juzi, na imani kwamba wachezaji wangu, kwa sababu wachezaji wote, Shabalala alilia, Kapombe alilia, ni watu ambao wanaipenda timu yetu. Haiwezekani mtu akalia kiunafiki, sio kweli. Ila ninachoongea mimi kwa Simba yetu juzi, kwa kweli kilichotokea hata mimi sijakielewa bado. Sio kweli kufungwa sisi hivi na Yanga, sio kweli. Ila na hapa tahadhari, mwezi wa kwanza huo tunaurudiana, na hapa tahadhari Yanga, hatutokubali tena kufungwa kama hivi. Naambia mtakuja kuniita Mama Bocco. Namwambia Ali Kamwe, na sikusahau Ali Kamwe, umeshangilia sana juzi wewe kufungwa kwetu sisi. Naomba hata unipe pole Mama Bocco, maana mimi mama yako, nipe pole mwanangu. Kwa hiyo ninachoongea nasema kwamba mechi ya marudiano ya pili Yanga hamtoweza kutufanya hivi.
Sawa, umesikia? Mechi ya marudiano Yanga hawataweza kufanya walivyofanya juzi. Hayo ni maneno ya Mama Bocco. Mimi naitwa Zali ya Mtabu ya Njaa. Instagram napatikana kwa jina la Zali Mapito, lakini ninaye nyuma ya kamera Motel ambaye Instagram anapatikana kwa official Motel, lakini pia ninaye Adija ambaye anapatikana katika kipindi cha Hotspot. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwaletea yale yaliyojiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.